Good morning again. Yes. What I would like to say is, finally, Senior David respected those boys. What do I mean? Wale vijana, yani baka alisema mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu amsamehee kwa sababu ya kuchukia hawa vijana. Wakati wale nini Bravo amekuja na wakamwekea zile vitu na akaweza kuanza kutoa masiri, akaanza kusema kila kitu. Aliona si kupenda kwake, si kupenda kwa mwanadamu unakuwa vile. Na ye mwenyewe amesema Mungu nisamehee, kwa kweli nimekosea, nisamehee Mungu. Hawa vijana nilikuwa ninawachukia, si kupenda kwao. Na ni kweli hawa vijana si kupenda kwao. Ukiangalia ile hali waliyoko, mtu kweli anaweza wachukie sana, aone hawa hapa hivi ni macriminal. Hata kitambo niliona hata comment zingine watu wakisema Champe alikuwa criminal hata kutoka before. Me I know, nimekuwa nikitetea Champe kwa miaka, yani kwa miezi mingi kutoka last year, and I believed in him and I believed he's a brother to Senior David. And hii hali ambao wamebadilishiwa sasa hivi si hali yao, ni hali ambayo imewapata kigafra na hali ambayo imewapata kishetani. Kwa kweli Senior David, vile ulisema, kweli Mungu amekusamehea na pia atusamehee sisi pia ambaye tulimjaji wrongly Champe, cause yeye ndio yeye hajajibadilisha, alienda akabadilishwa. Na Senior David realized that wakati walikuja akawekewa zile ma cocaine, hata Gerard wakati aliwekewa, mliona kila mtu alibadilika na akaanza kusema maneno maneno, Charles yako hii hospitali, Champe yako hii jera, niko na familia, niko na hivi, niko na hivi. Sasa mtu kama yule saizi ageuke, na mlikuwa mnamjua mtu mzuri kama Gerard, mlikuwa mnajua mtu mzuri ambaye anaenda anasaidia wenye ambao hawajiwezi, anasaidia wenye wanataka justice. Now akuje abadilike, akuje mpaka aambie rafiki yake kama DCI Fred, amwambie wewe nitakunyonga, wewe nitakunyoria. Do you understand that? Si yeye, ni vile amebadilishiwa hewa kule ndani na hizo mashetani na hizo makokaini. Senior David alisema tu mwenyewe akasema Mungu amsamehe kwa sababu kweli hakujua. Na akasema hata wale vijana ameanza hata kuwapenda na kuwa respect. Kwa sababu walipofika pale hivyo they nini? Yani wamebadilika, yani hata huwezi ukajua mtu ni yule ule ulikuwa na yeye kama brother yako, mnakaa chini mnakula, mtu angetoa masiri zako, lakini pale wameenda wamekulishwa zile vitu, zile muma, zile nini wameapa, kiapo. Saa hizi they are no longer even recognizing this was my boss. Kama Senior David vile alisema nini, yani kama angeenda pale hivyo labda angekuja na panga na ambie DCI Fred, wewe nitakuua. Nani angeamini? Cause this is a situation the devil is trying to glorify himself, but I know at the end of the tunnel kila kitu ita shift. Everything will shift for God's glory. So tuendelee kuwaombea na tuendelee kusema Mungu ataendelea kuitwa Mungu hata iweje. Tusife moyo na tusiende kwa madaktari hao waganga, wachawi, maroho za majini, ili tuweze kurekebisha situation ambaye tuko nayo. Tuendelee kukaa katika neno na tuendelee kukaa katika hiyo hali ya Mungu, kwa sababu tukikaa katika hiyo hali kuna wakati itafika Mungu atatutoa na tutakuwa watu wa kushukuru na tutakuwa watu ambaye tunamshukuru Mungu. Amen.